Moja kwa moja tuanze na taarifa kwamba waziri wa mazingira na misitu Soipan Tuya amekariri kujitolea kwa serikali kuafikia asilimia 30 ya utandu wa misitu humu nchini. Waziri alisema haya wakati wa hafla ya kutia saini mkataba wa upanzi miti kati ya shirika la huduma ya misitu na kampuni ya Safaricom katika msitu wa Kinale. Mkataba huo unalenga kurejesha utandu wa misitu humu nchini na kutoa huduma za ulinzi na uhifadhi wa ekari 5 za maeneo yaliyotengwa na serikali kwa upanzi wa miti.
Watu wetu wote wameinuka kutokana na hii mradi.
To ensure farmers and tree growers are well sensitized, my ministry is in the process of recruiting an additional 300 forest cadre officers who will provide extension services and give technical support to farmers in every location countrywide.
We want to look after those trees for at least 5 years. And that's the reason why the Community Forest Association, the Kenya Forest Association, the ministry, our partners are very important.
We appreciate so much when we see partners like you coming on board to join together to plant trees, to improve the tree cover and the forest cover of this nation.